Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na HBABA. Ni kwamba HBABA bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wametulia, na hii tulikuwa tunaifuatilia kwa ukaribu sana na tulishangazwa kuona hivi. Kwa sababu HBABA amekuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mstari wa mbele, yani katika watu ambao walikuwa mstari wa mbele na loyo. Yani walikuwa mstari wa mbele na pia vile vile walikuwa loyo kwa Harmonize. Kwa kila kitu ambacho kinatokea kwa Harmonize ni kwamba HBABA alikuwa anamsupport Harmonize kwa 100%. Tofauti kidogo na watu wengine ambao wanamsupport Harmonize, kama vile kwa mfano Mwijaku alikuwa anamsupport Harmonize, anamsupport Alikiba, wakati unamkuta sometimes yuko katika mambo ya mpira na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa HBABA yeye amekuwa kidogo tofauti. Yeye alikuwa anamsupport 100% Harmonize Konde Boy mwanzo mwisho. Sasa kitu ambacho kilitokea ni kwamba ghafla tu tukashangaa kwamba HBABA of course alikuwa na kazi nyingine, alikuwa ni kama jaji katika show fulani hivi ya dance ambayo ilikuwa inazunguka katika mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania, na tukamwona HBABA akawa yuko kimya kidogo, akaacha kidogo kumsupport Harmonize, na hicho kitu kilikuwa kinatushangaza hususan wakati huo Konde Music ilikuwa inaandamwa sana na ilikuwa ina attack, watu walikuwa wanaiattack sana kwamba show za Harmonize hazijazi na vitu vingine kama hivyo. Sasa ghafla tu tukamwona HBABA akaamua kurudi. Akaendelea sasa kuzungumza baadhi ya vitu na akafunguka kwamba alikuwa yuko kimya, alikuwa ameamua tu atangulize zaidi kwanza utaifa, yani uzalendo, kwa vile wote wasanii wote wawili yani Harmonize na Diamond Platnumz wako Marekani, lakini wote ni wasanii wa kutoka Tanzania. Akiwa kama Mtanzania akaona kwamba aweke uzalendo mbele na asianze kuumbua wasanii wa Kitanzania ambao wako kule Marekani bila kujali kwamba huyu ni Diamond, huyu ni Harmonize. Kwa hiyo yeye HBABA akaamua anyamaze kimya, kuweka uzalendo mbele. Yani kama vile asiwa discourage wasanii wa Kitanzania, kwa sababu hata kama Diamond yuko Marekani na yeye pia ni msanii wa Kitanzania, kwa hiyo akiwepo kule anapeperusha bendera ya Tanzania. So akaamua anyamaze. Lakini baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ni kama vile nadhani vilikuwa vimemtibua HBABA, na akaamua adondoshe video nyingi. Sio moja au mbili. Hii bwana imetoka baada ya kuona Baba Levo sasa amezidisha mambo, akaamua sasa adondoshe video nyingi sana ambazo zilikuwa zinaonyesha show za Diamond Platnumz kule Marekani. Na kama unakumbuka vizuri, kuna hata ile show ambayo alifanya Diamond ambayo watu wakaanza kupiga kelele Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa tuliiona kwa HBABA. Unaikumbuka hii?
Miss me. Personally, I want to tell you I love you so much.
Yeah, so hiyo bwana ilitokea wakati Diamond ana perform yuko stejini, huku bwana watu wakawa wanapiga kelele Konde Boy. Lakini sio hiyo tu, pia vile vile kuna kipindi ambacho ilionyesha kama vile watu walikuwa kama wanamtukana Diamond akiwa yuko stejini na vitu vingine kama hivyo. Sasa Baba Levo aliposti hii video akaandika kwamba nasikia vibaya au nyie mmesikia nini? Watu wanasema au ni sikio langu. Haya, official Baba Levo posti na hii bosi wako yupo jukwani, watu wanamuita Konde Boy. Ukumbi mzima. Ungeenda kudanganya watu Insta eti balozi muongo. Unaelewa maana ya ubalozi kweli? Msaidieni msanii wenu kwa mawazo mazuri ili azidi kwenda mbali, sio mnadanganya tu, mnakula hela zake. Huko Marekani mke wa promoter analalamika na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba aliongea vitu vingi sana, akadai kwamba ameamua alikuwa amekaa kimya ili kuweka uzalendo mbele, lakini kwa vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea akaamua aanze kuvujisha hizo video. So video ni kwamba zimesambaa ni nyingi sana. Video nyingi sana zimesambaa mitandaoni zikionyesha show za Diamond zilivyokuwa zimebuma. Lakini ukiachana hilo bwana, ni kwamba tukija sasa tukiangalia vitu vingine ambavyo vimekuja kutokea huku bwana, ni kwamba kumbe hivi vitu vimekera watu na viliwanyong'onyeza sana WCB. Na kutokana na hilo basi ni kwamba Baba Levo wa HBABA amefanya interview.
HBABA bwana amefanya interview, na katika interview ambazo amefanya hivi karibuni ni kwamba HBABA bwana amefunguka mambo mengi sana na ameelezea situation ilivyo mpaka yeye akaamua post hiyo issue. Maana alikuwa amenyamaza kimya tulimuona, lakini akaamua sasa avujishe hizo video na Instagram ikaanza kupambazuka na watu wakaanza kupiga kelele na kushangaa kuona kwamba Diamond kwanza kabisa watu walikuwa wachache, na pia vile vile ni kwamba alivyokuwa yuko stejini watu walikuwa na shout Konde Boy. So ukiachana hilo ni kwamba leo sasa ni kwamba Baba Levo kuna post akaiweka, alafu kuna interview akaja akapata akawa anazungumza baadhi ya vitu. Sasa post ambayo ameiweka Baba Levo ameandika kwamba anaitwa teacher Harmonize anawaita wanafunzi wake wawai darasani. Somo la leo ni kwamba ni kubwa sana, kama hujaalikwa unafuata nini kama sio lawama. Nidhamu inatakiwa darasani, unakuwepo au ni utovu wa nidhamu. Mheshimu mwalimu mkuu, mtafukuzwa shule. High school teacher na wafuata majumbani na waleta shule kwa lazima. So hivyo ni vitu ambavyo ameandika leo HBABA, lakini kuna interview ambayo HBABA ameelezea kuhusiana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea katika mitandao ya kijamii na sababu ambayo yeye imemfanya avujishe zile video ambazo zilikuwa zinamdhalilisha kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz akiwa kama msanii mkubwa, akiwa stejini watu wanaanza kushout Konde Boy na ukumbi kutokujaa. Msikilize kidogo hapa Baba Levo afu tuendelee. Oh, sorry, msikilize hapa HBABA alafu tuendelee.
Wakati anaposti kuhusu Harmonize na show zake za Marekani, alikuwa anafikiria nini? Kwa sababu msianze kutafuta watu wanaomaliza, mnaanzisha wenyewe, mlimalize wenyewe. Kwa hiyo wakati Harmonize anafanywa mabaya, ile timu inaposti, hawakulalamika watu, na watu walikaa kimya kabisa.
Yeah, so hayo ni maneno ya HBABA.
Watu tumeposti ndio kosa. Isiwe hivyo, isiwe hivyo, mheshimu kila mtu, tuheshimiane. Sio mtu mmoja akifanywa kitu ndio tujifanye kama vile yani yeye ndiye anatiaga huruma tu. Anatia huruma vipi? Sio muda wake, tuna muda wake mzee baba. Kwa hiyo mimi ningefurahi sana kuona kwamba yule mtu aliyeposti kuhusu Harmonize angeposti kwa nia njema.
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea kwa mtu mzima HBABA siku ya leo bwana, ndo hayo mambo ambayo ameyazungumza. Sasa ukiwa kama mdau, sijui wewe unasemaje kuhusiana na hii situation, na wewe pia ni vyema ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu pia na channel yetu kwa kulike, kushare. Ukisha like, ukishare, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapoweka update mpya au video mpya kabisa katika channel hii ya Drama TZ. That's it. Your boy is out.